Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Ni story ambazo zimeweza kumake headline katika mitandao ya kijamii kuhusiana na yule aliyesadikika ni mbunge wa Kenya ambaye alijaribu kuwaondoa Watanzania wote bila kusahau wa China na watu wa Uganda, akidai ni mmoja kati ya watu ambao wanakwamisha maendeleo ya Wakenya wengi hasa katika jimbo lake. Kitu kikubwa ambacho amekishutumu ni kwamba Watanzania wengi wamekuwa wakifanya maendeleo wao na hatimaye Wakenya washindwe kupiga hatua kutokana na Watanzania wengi ni janja janja sana. Lakini kuna baadhi ya wabunge ambao wamedai kupendezewa na kitendo ambacho wamekifanya mbunge huyo wa Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Jaguar. Wabunge wawili wa Kenya wamemuunga mkono Jaguar, wataka achiwe huru. Alichokiongea ndio Wakenya wanachokitaka. Amedai mbona sisi hatukuongea wala hatukulalamika katika kitu chochote kile kuhusiana na vifaranga ambavyo viliweza kuteketezwa kwa moto ambao gharama yake ilikuwa ni bei juu sana na ambayo ingeweza kutufanya tuweze kupiga hatua. Lakini baadaye ya mbunge wa jimbo la Starehe nchini Kenya Jaguar kukamatwa siku ya jana na jeshi la polisi nchini humo kwa tuhuma za uchochezi, hatimaye baadhi ya wabunge nchini humo wameunga mkono kauli ya Jaguar huku akitaka aachiwe huru, kwani alichokisema ndio mtazamo wa Wakenya walio wengi. Akichangia maoni mbunge jana Juni 26 mwaka 2019, mbunge wa Garissa mjini Aden Duale amesema Jaguar alifanya jambo la kizalendo, kwani taifa hilo linahitaji kuwalinda wananchi wao kwenye masuala ya kibiashara. Mbunge mwingine ni Moses Kuria, mbunge wa jimbo la Gatundu Kusini, amesema kuwa kauli hiyo ya Jaguar sio ngeni, kwani viongozi wengi wa nchi hiyo walishawahi kuongea kuhusu wageni kupola fursa za wafanyabiashara nchini humo. Ni hayo ambayo yameweza kujili katika tetesi za huko Kenya kuhusiana na uchochezi ambao uliweza kuzungumzwa na Jaguar, mmoja kati ya wabunge wa Kenya. Ni hayo tu leo ambayo nimekuletea katika Uwe ya Fashion and Trend. Endelea kuwa nasi, tutazidi kukuletea habari muhimu ambazo zinakuwa zinajiri siku hadi siku. Na kutakia siku njema. Langu jina naitwa Jimmy.